Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ewana, kama tunavyofahamu, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe wiki iliyopita aliweza kutoa tamko kuhusiana na usajili wa wachezaji wa kigeni kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Akatanabaisha kwamba msimu unaofuata usajili wa wachezaji wa kigeni utakuwa wa wachezaji watano pekee kutokea nchi ambayo sio Tanzania, wachezaji wa kigeni maana yake. Sasa tukitizama kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimesheheni nyota wengi kutokea nje ya Tanzania, hebu tutizame ni nani ambaye pengine anaweza akapewa mkono wa kwaheri kunako kikosi hicho. Tukianza na beki wa kati Sergio Pascal Wawa amekuwa ni beki ambaye anacheza takriban msimu wake wa pili sasa, msimu wa tatu akiwa na Simba Sports Club, na amekuwa na consistency kwenye michezo kadha wa kadha, hasa michezo ya ndani, michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa alionekana kuwa msaada mkubwa, japo kwenye michezo ile ya away ambayo Simba Sports Club ilikuwa ikipoteza kwa idadi kubwa ya mabao, Sergio Pascal Wawa alionekana kufanya makosa mengi binafsi ambayo yalipelekea Simba Sports Club kuweza kupoteza. Lakini pia ukitizama nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo eneo la defense limekuwa na changamoto kubwa sana kutokana na mabeki hawa kusemekana umri umeenda, akiwemo huyu Sergio Pascal Wawa pamoja na mzao wa Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo inaonekana ni changamoto sana kwa Sergio Pascal Wawa pengine kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa misimu inayokuja, ukizingatia umri wake ambao unaonekana kufika umri ambao Simba Sports Club haitaweza kumtumia kwa kipindi kirefu tena kama jinsi ambavyo inaweza kumtumia beki mwingine ambaye ana umri mdogo. Kwa hiyo Sergio Pascal Wawa ni moja kati ya nyota ambao wamesajiliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba akitokea nje ya Tanzania, akiongeza ile idadi ya wachezaji ambao wanatoka nje kwenye safu ya ulinzi. Na kwenye safu ya ulinzi kuna walinzi wawili tu ambao wanatoka nje ya Tanzania, ikionyesha ni jinsi gani ambavyo wazao wameonyesha kuwa na consistency kwenye eneo hili katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Tukiachana na wao, tumtizame Brazil Tairone Santos ambaye naye ni beki huyu, beki wakati akisajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Ni Brazil huyu ambaye aliweza kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili, na tukaweza kuona ana uwezo mkubwa sana wa kucheza hasa mipira ile ya juu, zile tunaita headballs, ana uwezo wa kuzicheza kikamilifu, na tumeshuhudia akifunga baadhi ya mabao kupitia mipira ya kona ama kupitia crosses katika akitumia kichwa chake. Ni mchezaji mzuri sana endapo mipira ile ya kumark, mipira ya juu kwa timu ambayo inacheza long balls, basi Tairone Santos anaonekana kucheza vizuri, lakini pia alicheza sana vizuri kwenye mechi ya watani wa jadi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tumtizame tena kiungo Brazil mwingine huyu Gerson Fraga Vieira ambaye naye anaonekana kuwa na nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba akiwa ni kiungo mkabaji, amefunga mabao 4 mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia ameonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini changamoto ambayo pengine inamkuta Gerson Fraga ni kama ambayo inamkuta Tairone Santos. Wazawa wengi wanaweza kucheza eneo ambalo analicheza Tairone Santos, lakini pia eneo ambalo analicheza Gerson Fraga Vieira. Kwa hiyo ukimwona Gerson Fraga Vieira pengine anacheza ana Sharaf Eldin Shiboub, ni labda Jonas Gerard Mkude ameweza kuwekwa bench pamoja na Mzamiru Yassin, lakini wote wakipangwa wanaweza kukava pengine nafasi ambayo inachezwa na Gerson Fraga Vieira. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto, na endapo sheria hii itaweza kuletwa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ya kusajili wachezaji watano pekee, basi nafasi ya Gerson Fraga Vieira pamoja na Tairone Santos inaweza ikawa ni ya changamoto kidogo kutokana na jinsi ambavyo klabu itakuwa limited kuweza kusajili wachezaji watano pekee. Tukiachana na Gerson Fraga, tumtizame Sharaf Eldin Shiboub ambaye huyu ni fundi kiungo huyu kutokea pale nchini Sudan, akisajiliwa kutokea Al Hilal Omdurman na akaweza kutoa kunako klabu ya soka ya Simba kwenye dirisha kubwa la usajili. Kiungo ambaye ana maudambwi mengi sana, ameonyesha uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, akifunga mabao mengi, akitoa assist. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza kwenye ile orodha ya wanaoongoza kutoa pasi za mwisho, yani assist katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo Sharaf ni kiungo muhimu sana na ameonyesha uwezo mkubwa, lakini pia eneo la kiungo kama jinsi ambavyo nimeweza kulitaja la changamoto kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kuwa na watu wengi ambao wanaweza kucheza nafasi moja moja. Kwa mfano Sharaf Eldin Shiboub anaweza kucheza kama namba 6, anaweza kucheza kama namba 8, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 kutokana na jinsi ambavyo mwalimu ataweza kumtaka aweze kucheza. Kwa hiyo anaweza akacheza chini Jonas Gerard Mkude hayupo na akakichafua vile vile, lakini ndio hivyo, pengine idadi ya wachezaji ikipunguzwa sijui atakuwa na nafasi gani. Lakini pia tumwangalie kiungo mwingine kutokea pale nchini Kenya, Francis Kahata Nyambura, ambaye baada ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba alionekana kuwa na mwanzo wa taratibu sana akikop mazingira, lakini mara baada ya gari kuwaka tumeshuhudia uwezo mkubwa akiuonesha Francis Kahata Nyambura. Ni mchezaji ambaye aliweza kushinda tuzo ya mchezaji bora mwezi Disemba, akiweza kuwapiku mara baadhi ya wachezaji ambao walikuwa akishindana nao. Ni mchezaji ambaye amefunga mabao 6, ametoa assist zaidi ya 5, ana uwezo mkubwa sana. Ukitizama kwenye michezo ambayo Simba Sports Club ilikuwa pengine inaelekea kupoteza ama kutoka sare, kama mchezo dhidi ya Mwadui uliofanyika uwanja wa Taifa, Kahata akaibuka. Lakini pia mchezo dhidi ya Namungo FC, Kahata akaibuka akaweza kufunga bao la kichwa. Unaweza kuona amekuja kuwa ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sheria hii pengine itaweza kuwa ni changamoto sana kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuona ni nani ambaye unaweza ukampunguza kwenye kikosi na ni nani ambaye inaweza ikamtema kwenye kikosi chake, kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wanaweza kuonesha uwezo kadri jinsi ambavyo wanapata nafasi. Tumtizame pia kiungo mwingine Luis Jose Miquissone anayetokea UD Songo ya pale nchini Msumbiji. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Simba iliweza kumnyakua kunako dirisha dogo la usajili na amekuwa ni mchezaji ambaye akipata nafasi anaonesha kile ambacho alichonacho, lakini changamoto kubwa ambayo inaonekana ni kuwa na wachezaji watatu ambao wanaonekana kuwa na matumizi ya aina moja. Tunamzungumzia Luis Jose Miquissone, unamzungumzia Francis Kahata, unamzungumzia Shiza Ramadhani Kichuya, ambao wote ni ma left footer. Kwa hiyo mara nyingi mwalimu huwa ana opt kupanga left footer mmoja tu katika timu ili aweze kubalance ule uwiano wa timu na jinsi inavyocheza. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone sijui kama ataendelea kubaki katika klabu ya soka ya Simba endapo sheria itapitishwa. Lakini pia tumwangalie winga mwingine kutokea pale nchini Kongo, TP Mazembe akitokea akaja Simba Sports Club. Uso mwingine ni Deo Kanda ambaye tumeweza kuona naye alianza slow sana kipindi ambacho anasajiliwa Simba, alionyesha uwezo wake, lakini baada ya kuanza naye kuwasha gari lake lilivyowaka, basi tukashuhudia akifanya mambo makubwa, akifunga bao zuri kabisa katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, akiweza kufunga mabao mengine mengi, akitoa assist nyingi na anaonyesha kuwa ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa sijui sheria itampiga panga Deo Kanda ama itambakisha. Lakini tumwangalie mtu mwingine muhimu sana kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Uso mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora katika misimu ambayo amecheza ndani ya kikosi cha Simba, hasa ule msimu ambao Simba Sports Club ilifuzu hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akifunga magoli ya video tunaweza kusema hivyo, lakini pia akitoa assist, akifanya mambo mengi katika ligi kuu soka Tanzania bara, kitendo ambacho kilifanya Simba Sports Club kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu, Chama akiwa ni mmoja kati ya watu ambao waliperform vizuri sana kwenye msimu uliopita. Lakini pia msimu huu tumeshuhudia ana mabao zaidi ya 4, ana assist kama 5. Bado unaweza kuona yuko kwenye piki ile ambayo wanasimba wengi wanataraji kumuona. Kwa hiyo sheria kiukweli ambayo inataka kupitishwa na mheshimiwa waziri pengine inaweza ikawa changamoto kwa uongozi wa Simba kuangalia ni yupi wambakishe na ni yupi waweze kumuondoa ndani ya kikosi cha Simba, kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hawa wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa sana, lakini pia wanaonekana kukidhi vile viwango vya kucheza hapa nchini Tanzania. Ukimtizama Chama ni mtu ambaye anacheza timu ya taifa ya Zambia, ni regular starter kwenye timu ya taifa ya Zambia, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo sijui uongozi wa Simba utakuwa na dilema kiasi gani kuweza kuwatema, kuwapunguza nyota hao ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi chao. Lakini tukiachana na Clatous Chama, tuweze kumtizama mtu wa mwisho ambaye ni Meddie Kagere, Bull Striker himself, akiweza kufunga idadi ya jumla mabao 23 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu wake wa kwanza msimu uliopita, lakini msimu huu akiweza pia kufunga jumla ya idadi ya mabao 12 akiweza kutoa assist 5. Unaweza kuona ni jinsi gani Kagere amekuwa na umuhimu, lakini kitu kikubwa ambacho ni silaha ya Kagere ni availability yake. Amekuwa ni mchezaji ambaye huwezi kusikia anakosekana kwenye michezo, labda kutokana na injury, pengine physical fitness yake iko vizuri, lakini na mambo mengine amekuwa ni mchezaji mzuri sana. Idadi ya mabao aliyofunga msimu uliopita, hakuna striker mwingine barani Afrika kwenye ligi aliweza kufikisha idadi ya mabao 23. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo alikuwa ni striker muhimu sana na bado ni striker muhimu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako kutokana na Wachezaji hao ambao nimeweza kukutajia majina yao, nafikiri endapo sheria itapitishwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, yani serikali kwa ujumla, ya kusajili wachezaji watano, unafikiri kwenye idadi ya wachezaji hawa tisa wa kigeni ambao nimekutajia kutoka Simba Sports Club, ni yupi aweze kupunguzwa na yupi aweze kubakishwa?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.